Tamaa inaweza ikachochewa na vitu vingi sana ambavyo vimetuzunguka. Maongezi, yani unaweza mkapiga story moja hapa ikaamsha tamaa tu ndani yako, ukatoka hapo ukaenda kufanya kitu ambacho hukutakiwa kukifanya. Kitu kingine, movie tunazoangalia, miziki tunaosikiliza, kwa sababu kumbuka nyuma ya mziki kuna roho. Kwa nini mziki unabeba roho? Kwa sababu anayeimba hicho kitu ni nafsi hai. Kwa hiyo anakuwa na roho fulani, aidha ni ya Mungu ama ya upande mwingine. Kwa hiyo chochote unachokisikia, unachokiona, unachokisema kinaweza kuamsha tamaa ndani ya mwili wako na kikasababisha matokeo mabaya. Na tamaa ikishaamka inadai kutimizwa, na ukishatimiza inaacha experience na kumbukumbu. Na hivyo vitu viwili shetani anahakikisha anakubana hapo siku zote. Mwanangu unajikuta unarudi pale pale. Pale ukikumbuka kale ka experience unarudi tena. Ndio kama watu ambao wanafanya masturbation, akishajilizisha tayari kuna kitu kinamwagika, hasa kwa wanaume kinaitwa dopamine. Hicho kitu mwanangu kikimwagika, afu inamwagika nyingi sana kichwani. Hiyo ngoma mwanangu kwanza unajikuta umechoka vibaya mno. Alafu kana kukumbusha wewe, unaona unaona kale ka experience ka jana. Hiyo ngoma inakurudisha tena tena tena.
Yeah.
Kwa hiyo shetani kazi yake anayofanya ni moja tu, ya kuhakikisha lile wazo umelikubali. Alafu ukishatimiza kile kitu, yale yote ambayo yanasababisha wewe kuendelea anakuwa anayachochea. Unachotakiwa ukifanya ni kujua neno la Mungu, itakusaidia sana. Shetani anapoleta wazo ni rahisi sana wewe kufanyaje? Kudili nalo lile wazo. Anaposema, yani wazo linapokuja, umeona oya kuna mdada nimemuona pale pale, yani wewe unabidi ubadilishe, anambia achana mdada. Hivi umesema mazoezi saa ngapi? Yani ndio umeshamaliza nalo hapo. Ila ukisema sasa nimemuona, mkianza story tu mwanangu kwisha.